So naona ndo tumeshafika, mi naishia hapa sasa.
Bro, bro, asante sana bro. Asante sana kwa kunisaidia bro.
Okay, sawa, lakini wakati mwingine ukiomba lift, hizo habari za kusalimia salimia watu nje achana nazo kabisa. Hiyo kitu inakula mafuta, acha. Hiyo kitu inakula mafuta, acha kabisa.
Nisamee bro.
Sio hivyo tu, na ukiingia kwenye gari ya mtu sio unaanza tu kurekebisha rekebisha viti sijui nini. Unaona hii gari ni model ya kwanza, inchi ni SS 316. Viti vyake ni very still, vinatumia sana mafuta. Kwa hiyo ulivyorekebisha tu hapa, we turn up, tumeyuzi kama mafuta ya nani ya dola 32,000 hapa yameshaenda hapa.
Nisamee sana bro.
Kwa hiyo usijifanye kuingia kwa gari ya mtu na kuwa mjuaji. Hii flywheel kwa mfano pale umerekebisha flywheel ya kiti hiki ya kukileta kwa huku, maanake pale ulivyorekebisha kwa kuja hapo imefanya turn up. Unaona huku huenda kitakuwa kimeshajirekebisha. Kwa hiyo hapo matengenezo yake ni makubwa sana.
Nisamee sana bro, sikujua bro.
Sio hivyo tu, unavyoingia kwenye gari ya mtu at least unaingia ukiwa safi kidogo. Sasa hapo umeingia na unajua kabisa huu ni wakati wa mvua, umeingia hujakung'uta nani matope nje huko. Hiyo kapeti nimeinunua Venezuela, ni kapeti very expensive, ni very expensive, dola 16 hiyo kapeti. Kwa hiyo unavyoingia unaona mpaka huku chini umekanyaga mpaka kwenye rosta mwazizi huko chini. Kwa hiyo maana yake hiyo nikiifungua hapo ni kwenda kuisafisha China sasa. Kwa hiyo ni vitu expensive. Unavyoingia kwenye gari ya mtu hakikisha unakuwa safi. Unakuwa safi, mizigo mizito. Unaona wakati naendesha gari nilikuwa nakosa balance. Nilikuwa nakosa balance, mzigo ulizidi huko. Kwa hiyo at least unapunguza mizigo. Kama unaona una mizigo mingi, chukua bodaboda. Chukua bodaboda. Kwa hiyo uzito ulizidi huko, mimi sifahamu umebeba vitu gani huko. We ni jirani yangu, lakini unapoomba lift vitu kama hivi lazima nikujulishe vitu vya magari, vitu vya magari. Na wakati mwingine ukiomba lift, unaona hii hapa nani ya kushikilia hiyo. Hiyo ya kushikilia hawashikilii kwa kuing'ang'ania hivi, utaivunja. Hizo vitu ni very expensive. Hiyo inaitwa Rotam. Rotam kutoka Uturuki. Hivi Tanzania havipo, ukivivunja hivi ni mpaka usafiri na ndege kwenda kuvinunua Uturuki, na uwezi ukaagiza. Ni very expensive. Very expensive.
Nisamee sana bro. Nisamee.
Kwa sababu nikisema nianze kusema unanilie uvinini uvinunue ni gharama sana, ni gharama sana.
Nisamee. Nisamee bro. Nisamee.
Panda gari ya mtu ufungi mkanda, tumedakwa na trafiki pale.
Nisamee.
Unajua kwa kuto kufunga mkanda tu hapo nimekatiwa faini ya shilingi ngapi? 450,000 pale nimetoa faini kwa kuto kufunga mkanda.
Nisamee bro.
Sasa ungefunga mkanda vipi?
Nisamee bro.
Umenanilia mabegi mengi. Mtu tu unatoka nyumbani unaenda mjini unabeba mabegi mengi. Kwa hiyo unatakiwa unavyoingia kwenye gari ya mtu follow the instruction. Follow the instruction. Wewe ni jirani yangu umeomba lift, lakini vitu kama hivi ni lazima tuelekezane.
Nisamee bro, sikujua hiyo.
Sawa, tutawasiliana. Gari yenyewe ni ya mkopo, mtu tu unakuja unapanda na mizigo mingi. So sad kwa kweli.